Namna ya kucheza mpira. Alikuwa anapenya katikati ya watu, anapiga Simba wanafika kwenye eneo la mwisho, wanapiga pressure sana hadi kona zikawa zinatokea pale, lakini kilichotokea tu ni kwamba Simba walipoteza tu makini katika eneo la mwisho. Kuna nafasi ambayo Chama alipiga pasi nzuri sana, mpira unamkuta Ibrahim Doumbia, alikuwa tu anaweza kugusa ule mpira ukajaa kambani, lakini akatumia nguvu sana akapiga ule mpira ukagonga mwamba. Inawezekana alikuwa anatamani kufunga magoli yake ambayo amezoea kufunga. Ibrahim Doumbia akicheza Korofina pale Mali alikuwa anapiga mashuti sana ndani ya box, alikuwa na hadi magolikipa wengi walikuwa wanamuogopa, wanamhofia kwa sababu alikuwa akipiga yale mashuti. Sasa anafikiria labda pengine alikuwa anacheza Mali tena na pengine angepress kidogo ule mpira ungejaa kambani. Kwa nafasi nyingine tena ilitokea, golikipa akacheza miguu ya Ibrahim Doumbia akadondoka, pengine ingekuwa penalti lakini mwamuzi alipeta pale. Kwa hiyo kuna nafasi kama mbili tatu hivi za mwisho mwisho Simba alizipoteza, na kipindi cha pili, dakika za mwisho mwisho kama dakika 78 hadi 80, Keletso Makgalwa alikuwa anaonyesha vitu ambavyo anavyo. I say bonge moja la mchezaji Keletso alikuwa anacheza upande wa fullback ya kushoto, alikuwa anaondoka na kijiji chake, anapiga sana vyenga, anaingia hadi ndani ya box, alafu anawapa wamalizie, watu wanashindwa kumalizia. Kwa hiyo Keletso Makgalwa kwangu mimi amenivutia, naona kile ambacho anakifanya ni ile copy and paste aliyokuwa anafanya kule kwao South Africa pale katika klabu yao ya Sekhukhune, ndio kile ambacho anakifanya Simba. Imagine mechi ya kwanza, lakini mtu ana touch zake, anaonyesha receiving zake, namna ambavyo ana movement zake unaziona, namna ambavyo anaachia mali, namna ambavyo anacheza na ile body movement zake, namna ambavyo anajaribu kupenya kama kambale, yani ana kucheza mpira, yani analainisha mambo, yani yeye ni kama anafanya lubricant, analainisha mambo, na of course watu wamemuenjoy sana Keletso. Na ukiulizwa nani ambaye amekuvutia utasema ni Keletso Makgalwa, lakini Ibrahim Doumbia sijaweza kumkatia tamaa, na kuna watu ambao hawajui mpira wanaweza kumkatia tamaa. Huwezi ukamwona mchezaji kwenye mechi moja tena dakika chache alizocheza alafu kaanza kumtolea maneno. Ni kwamba ndo kwanza amefika na huyu atawafunga sana. Chukueni maneno yangu, mimi nimemtazama Ibrahim Doumbia atakuja kufunga sana magoli. Kwanza ni mtu katili, alafu limeenda hewani na kisha anajua magoli. Issue tu ni kwamba leo ni siku yake ya kwanza, pressure ilikuwa kubwa, timu haina matokeo, kwa sababu kama ni kitu hauwezi ukamlaumu yeye, kwa sababu utaanza kulaumu kuanzia kina Ido Joseph Loebo apoteza nafasi ngapi, kina Anicet Oura walikuwa na uwezo wa kufanya kitu. Anicet Oura akipiga pasi, Chama anachelewa. Kwa hiyo ni pressure tu ambayo waliingia nayo, muda ulikuwa umeenda, wakaona kabisa kwamba hapa sasa hatuwezi tena, tunataka tupate goli. Yani issue ilikuwa ni kwamba wanataka tu wafunge, lakini mwisho wa siku pressure ndio imewapelekea wamepoteza, wametoka suluhu na Mogadishu mfurahi, wameenda kushangilia mashabiki wao. Kwa hiyo ukiniuliza mchezaji ambaye amenivutia kwa siku ya leo niliyomtazama, kwanza Bakari Msimu kawasha sana, Kevin Nashon Naftal kawasha sana. Say Kevin Nashon, unaweza ukasema alikuwepo Simba muda mrefu. Kevin Nashon Naftal amewasha sana moto leo. Mwingine aliowasha bwana mdogo aliowasha sana moto. Ukimwacha mtu anaitwa Kevin Nashon Naftal, kuna mtu anaitwa huyu alitoka Azam, Nathanael Chilambo. Oya, Nathanael Chilambo ni mali. Brother and sister, Nathanael Chilambo ni mali. Kuna watu ambao walikuwa hawajui mpira wanaongeongea kuhusu Nathanael Chilambo, Chilambo sijui nini. Oya, Chilambo ni mashine. Kama kambale, kama anatema kushoto anafukia kulia, kama anaacha ndo anaondoka hivyo. Alikuwa anapiga cross ambazo zilikuwa zinafika. Kumbuka alikuwa anacheza fullback ya kushoto, lakini amesajiliwa Simba upande wa kulia. Lakini alikuwa anacheza upande wa kushoto, Duchu alikuwa anacheza upande wa kulia. Lakini imagine namna ambavyo jamaa alikuwa na overlap, anapanda anashuka. Nathanael Chilambo anawamwaga tu, anawamimina tu. Alikuwa anapiga sana cross, lakini pia alikuwa ananyumbulika alafu anaenda kukaba. Muda wa kukaba anakaba, muda wa kushambulia anashambulia. Huyo ndo Nathanael Chilambo. Na Nathanael Chilambo nilivyomtazama mimi kwa jicho langu la kifriji bovu, Nuno Mendes mtupu, jamaa ananyumbulika hivi kama kambale, kama kapakwa hivi mafuta fulani ya nazi. Nathanael Chilambo kama kapakwa mafuta fulani hivi ya nazi, jamaa anapepea tu, anamwagika tu, anateleza tu, ukimshika ndo anakupindua. Oya, bonge moja ya usajili Nathanael Chilambo, usajili mzuri. Kuna mtu alikuwa ndo Semfuko Charles Daudi, what a player, a magical player of course. Semfuko Charles Daudi ni mchezaji ambaye akipewa time ya kucheza Simba watamuenjoy sana kwa sababu haogopi. Ana hulka ya kutokuogopa mtu. Alafu kingine zile touch zake, one touch football, anagusa anaachia, anaomba, anagusa alafu anaomba.
Lakini kingine ambacho Semfuko Charles alikuwa ananivutia ni ile namna ambavyo alikuwa anaingia ile wangu wangu, anaingia uvunguni, anachukua mali. Lakini kingine ni namna ambavyo anapiga pasi zake apotezi, alafu anaomba chumba. Brain player, ana akili sana. Semfuko Charles Daudi. Mwingine alionivutia ni Vedastus Masinde, yule bwana mdogo ni beki wa kati. Simba amepata beki. Vedastus Masinde superb. Imagine leo ameachiwa shughuli, alikuwa anacheza na Anthony Mligo ambaye sio natural position yake. Anthony Mligo yeye amezoea kucheza pembeni, kulia ndo maeneo yake, lakini leo Mligo amecheza na Vedastus Masinde, na Masinde alikuwa anaficha madhaifu ya Mligo, na of course Mligo pia alichafua sana, alipiga sana kazi, lakini Masinde alipiga sana mzigo na maturity, yeah? Ana maturity hali ya juu sana, matured player. Yani ni mchezaji ambaye alikuwa anaenda juu, anapigwa kiatu, anarudi, anakaba, anafanya mambo mengi yanatokea. So hata kama Simba ameshindwa kupata matokeo ya point 3, lakini wamecheza mpira vizuri watoto na wameonyesha kile ambacho wamesajiliwa kwa ajili gani. Tukija upande wa bwana mdogo Bakari Msimu. Bakari Msimu, what a player. Unajua yule bwana kamera wa Simba anasema what a player. What a player leo ndo nimewaona Bakari Msimu. Bakari Msimu na kuita mara ya kwanza Bakari Msimu, na kuita mara ya pili Bakari Msimu, na kuita mara ya tatu Bakari Msimu. What a player. Bonge moja la mchezaji. Jamaa anagusa, anaachia, anageuka, anapinduka, anatembea sana, anapiga sana vyenga. Ana wanao mwingi udaga udagaa sana, na mwisho wa siku alikuwa anapigwa sana kiatu na watu walikuwa wanafika sana miguuni, anagonga sana nge. Hawa jamaa hawa wala miraa wanapenda sana kuingia uvunguni na walikuwa wanamgonga sana viatu. Kuna muda alipigwa kiatu nikasema atanyanyuka, akanyanyuka akaendelea, lakini ni talanta moja ya mpira sana, akiendelea kupewa nafasi. Naona vipaji vikubwa sana vimesajiliwa ndani ya Simba. Lakini ukisogea juu kidogo unampata Morris Abraham, alikuwa bora sana, lakini mimi bado nitalalamika na Ino Joseph Loemba. Loemba bana ni mchezaji ambaye amepewa nafasi, anaendelea kuaminiwa, lakini haonyeshi. Yaani Ino Joseph Loemba ni mchezaji fulani anayelelewa kimayai kwamba bana Loemba, Loemba, Loemba usimguse, usimseme, Loemba usimseme, Loemba. Lakini Loemba ana utoto mwingi sana. Anatembea uwanjani, he don't care. Yani anapoteza mipira and then he don't care. Haendi kuchukua mali, harudishi mpira kwenye field of play. Yani anajichukulia tayari ashakuwa star. Yani Ino Joseph Loemba anajichukulia tayari ashakuwa star. Yani sio yule fighter uwanjani, sio mchezaji ambaye anaonyesha kuna kitu fulani bado anakitafuta. So he need to change, anapaswa kufocus zaidi ili uweze kucheza kwenye hii Simba yenye wachezaji wengi kwa sasa. Lazima upambane sana, lazima utengeneze sana nafasi. Lakini mwingine ambaye ameonyesha kitu kikubwa ni Keletso Makgalwa. Keletso Makgalwa huyu ni kama Messi. Pale South Africa alikuwa anaonyesha ball dancer. Yani Keletso Makgalwa amekuja kuwaonyesha watu namna ya kucheza mpira. Na Keletso Makgalwa, imagine ametambulishwa leo, amesafiri hana hata siku mbili tatu, lakini ameenda kwa